Leo tuko katika hadithi namba 21. Hadithi asema Al-Imam an-Nawawi an Abi Amr wa qila Abi Amra Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi radiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah qul li fi al-islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Qala sallallahu alayhi wasallam qul amantu billahi thumma istaqim. Rawahu Muslim. Hadithi hii ya 21, Rasul sallallahu alayhi wasallam aulizwa swali na Sufyan ibn Abdullah, na kunya yake ulama wamekhtalifiana, je ni Abi Amr au Abi Amra? Ayan kana, je ni Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi radhiyallahu anhu alipata fursa kukutana na Rasul sallallahu alayhi wasallam, na yeye ni katika masahaba ambao waliosilimu kuchelewa kwa sababu kabila lake lilisilimu kuchelewa. Qultu, asema nilimwambia Mtume Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, nilimuita nikamwambia, Mtume Mwenyezi Mungu, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak, niambie jambo linalofungamana na dini ya Kiislamu, jambo unifundishe ambalo litakalonifaa, sitahitaji kumuuliza mtu yoyote baada yako. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, qul amantu billah, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu, thumma istaqim, kisha udumu katika hiyo njia. Hadithi hii ni fupi, lakini maana yake ni mazito. Kama ilivyokuwa ada ya ulama kusherehesha hadithi, tutaanza na msimulizi ambaye ni Sufyan ibn Abdullah. Sufyan Abdullah jina lake ni Sufyan ibn Abdullah ibn Rabi' ibn al-Harith, na wengine wakasema jina lake ni Sufyan Abdullah ibn Hutayt. Abi Amra kunya yake, na katika riwaya nyingine imekuja kunya yake ni Abi Amr. Na huyu sahabi ametoka kutoka kabila ya Thaqafi. Hakuna mengi yameelezwa juu yake kwa sababu ni mtu alisilimu kuchelewa katika miaka miwili kabla hajakufa Rasul sallallahu alayhi wasallam au mwaka mmoja. Kusilimu kwa hili kwa sababu kabila lake lilisilimu kuchelewa. Katika nchi za Kiarabu kabila nyingi walikuwa wanaingia katika Uislamu, lakini katika kabila ambazo zilichelewa kuingia katika Uislamu ni kabila ya Thaqafi, ambao ndo wenyeji katika mji wa Madina, afwan, ndo wenyeji katika mji wa Taif. Wao ni wakalizi na ni wakaazi na wenyeji katika mji wa Taif, na Taif ndo mji karibu uliokuwa na Makka. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ni mwenye kuwalingania Waislamu, aliposhindwa na watu wa Makka, akaona wacha nijaribu nje ya Makka kilomita kadhaa, akatoka nje ya Makka. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoenda pale, kabila ya Thaqafi inajulikana katika tarehe namna walivyomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimkejeli, wakampiga mawe, wakawa ni mwenye kumfukuza katika mji wa Taif. Baada fath Makka ikatokezea ghazwati Hunain, na baada hapo pia hawakusilimu, lakini kuna kiongozi wao ambaye aliamua kulingania watu katika Uislamu. Kiongozi wao ambaye ni Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi radhiyallahu anhu alikuwa ni mwenye kuwalingania watu katika Uislamu baada yeye mwenyewe kusilimu. Baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 9 wa Hijra, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Rasul sallallahu alaihi wasallam ametoka katika ghazwati Tabuk, amerudi mpaka akawa ni mwenye kufika Madina. Akifika Madina ikawa ni Ramadhan. Huyu sahabi Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi alifanya bidii aende mji wa Madina aweze kumwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na naam akamwahi. Akifika Madina akamwona Rasul asharudi salawatu rabbi wasalamu alaihi, akawa ni mwenye kuingia katika Uislamu, akawa ni mwenye kufahamu dini ya Kiislamu, na akamwambia, akawa na hamu ya kulingania watu wake katika Uislamu. Akamuuliza akasema, ya Rasulullah, naomba unipe ruhusa Mimi maadamu nimefahamu Uislamu na nimeingia katika dini ya Kiislamu, uniruhusu niweze kutoka hapa niende kwa watu wangu katika mji wa Taif niwalinganie katika Uislamu. Na hapa bado huyu mwenye kutusimulia hadithi hii Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi hajakuwa Muislamu. Ar-Rasul akamwambia usiende, inni akhafu an yaktuluk, mimi naogopa watu wako wakuue. Kwa nini? Kwa sababu ya namna Thaqif walivyokuwa wakimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tarikhi ambayo haijawahi kusahaulika, namna walivyompiga mawe Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kutoka damu katika uso na miguu. Katika hali kama hiyo akasema, ya Rasulullah, ana ahabbu ilayhim min abkarihim wa au min absarihim walau wajaduni naiman ma aiqadhuni. Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi akasema, ya Rasulullah, watu wangu wananipenda na wananisikiza na wananipenda kuliko wake zao, kuliko macho yao. Watu wangu hawa leo hata wakiniona nimelala mahali wanaona haya kuniamsha, wanangojea nimalize usingizi wangu. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi kama wana hivyo nenda. Urwa ibn Zubair akaenda kalingania watu wake katika Uislamu, akidhania kwamba Athaqafi itakuwa ni wenye kumkubali na kumsikiza kwa namna alivyokuwa akiona kwamba yeye ni kiongozi wao na namna anavyopendwa na watu wake, lakini haikuwa vile alivyotarajiwa. Wakaanza kumrushia mishale mpaka mwisho mshale mmoja ikampata na kumuua. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam ilipomfikia habari ya mauaji ya Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi akasema, mathalu Urwati mathalu sahibi Yasin daa qaumahu ila Allah ta'ala faqataluhu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema kwa wale ambao wanaojua suratu Yasin, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema hali ya Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi ni kama yule ambaye munayemsoma kisa chake katika suratu Yasin, yule ambaye alilingania watu wake badala kukubali ujumbe wa Allah na kushikamana na dini Allah wakamua. Basi hii ndo hali ya Urwa radhiyallahu anhu ardhah. Baada ya miezi kadhaa, baadhi ya viongozi wakasema, sisi tunaona si sawa sisi tunavyofanya, hatuwezi kuwa watu wa mwisho kusilimu. Kabila zote za Waarabu wanaenda wanaotuzunguka, Makka ishaingia katika mikono ya Waislamu na kabila zingine wanaingia katika dini ya Kiislamu, na sisi hatuwezi kuzungukwa na Waislamu tukabakia peke yetu. Muonaje tuingie katika Uislamu mwanzo, tuende tukamuone na tukae naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukubali. Wakatoka wakiwa kundi takriban watu watano, na walipofika katika mji wa Madina, walipokaribia wakakutana na Al-Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu wardah, ikiwa yuwachunga ngamia zake na ngamia za masahaba wengine nje ya Madina. Jambo kama hili alipoona akawasikia, akaona kwamba leo kabila ya Thaqif wanataka kuingia katika Uislamu baada ya miaka mingi, baada ya kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumuua kiongozi wao, baada ya vita vya Hunain, leo wameamua wao wenyewe mbio, akakimbia Madina, akataka kumpatia bishara nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla hajafika akakutana na nani? Abu Bakar radhiyallahu anhu, akampatia bishara, akamwambia Abu Bakar, nikupe habari, kabila ya Thaqif wameamua kuwa Waislamu. Abu Bakar akamwambia, akamuomba kabla hajaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, nakuomba niache mimi habari nzuri nimfikishe Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, usiende. Aya basi nenda kamfikishie. Abu Bakar radhiallahu anhu, kwa sababu alitaka kumfurahisha Rasul sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo akaenda akamweleza habari hizi. Ar-Rasul akafurahi. Alipofurahi wakawa ni wenye kupokewa. Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia wawekeni ndani ya msikiti, na wao si Waislamu. Wakawekewa tent ndani ya msikiti, wakawa ni wenye kulishwa na kuangaliwa katika sehemu kama hiyo. Wakaona Uislamu vile ilivyo, wakaingia katika Uislamu. Siku moja wakaamua wote waingie katika Uislamu, lakini katika kundi hilo kulikuwa na kijana mdogo. Kijana huyu alikuwa akienda wakati dhahira, wakati wa joto, Wakati wa kailula alikuwa akienda kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam kando, akasilimu peke yake kivyake kabla wenzake, na akawa ni mwenye kufundishwa Qur'ani peke yake. Akienda akiona Rasul amelala wakati wa dhahira, wakati jua linapokuwa kali, wakati huo hakuna fan, hakuna AC. Kwa hivyo jua linapokuwa kali watu hupumzika kabla dhuhuri, kuanzia saa 5 mpaka saa 7, kisha watu wanakuja kuswalia dhuhuri. Basi hapo akienda akimwona Rasul amelala, amtafuta Abu Bakar radhiallahu anhu amfundishe Qur'ani, na akawa amesilimu kabla watu wake na amejua Qur'ani kabla watu wake. Siku kundi alilokuja nao walipoamua kuingia katika Uislamu, akajifanya pia siku hiyo ndio ingia Uislamu kwa mara ya kwanza, lakini alikuwa ashaingia kitambo. Maashara almuslimin, hivi ndo ilivyokuwa mwanzo ya kabila ya Thaqif kuingia katika Uislamu. Wakaenda wakijua watu wao vile walivyo. Walipofika kule Taif, wakabakia Ramadhani nzima, wakawa ni wenye kufunga, ikawa wakiletewa iftar na suhur wakiwa ndani ya msikiti. Nani mwenye kuwaletea? Bilal radhiallahu anhu. Anawaletea kutoka wapi? Kutoka nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wageni wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. So Ramadhani wao wana sehemu ya kula na sehemu ya kulala, wakiwa wamelala msikitini. Kadhalika wakiletewa as-suhur ambayo tunaita daku katika lugha ya Kiswahili, au na pia wakiletewa iftari, wakiletewa iftar. Na aliyekuwa akiwafanyia khidma yao ni Bilal radhiallahu anhu wa ardha. Walipoamua kurudi, wakasema tuchagulie kiongozi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamchagua huyu kijana mdogo ambaye ni Uthman ibn Abi al-As, akamwambia wewe ndio kiongozi wao. Basi wakaenda, kwa sababu Rasul aliona ana bidii na alisilimu kisiri kabla wenzake. Wakaenda, walipofika kwa watu wao wakaambia, sisi tunaona kwamba tutaingia vita, amesema Muhammad atatuvamia sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini waliambia hivyo? Kwa sababu walitaka waogope, wasiwe ni wenye kuwaua kama walivyofanya nini, alivyouliwa Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Katika hali kama hawakuambia kwamba wao ni Waislamu, wakasema tutapigana naye, wakawa ni wenye kuchukua silaha. Baada ya siku tatu hofu ikawapata, wakawa ni wenye kuogopa, wakaona kwamba sisi hatuwezi kuwa wa mwisho katika kila kitu, wacha tuingie katika Uislamu, wacha tuingie katika Uislamu. Na wakaingia katika Uislamu, na alhamdulillah wakaamua kwamba hawezi kupigana na nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndo kabila ya Sufyan ibn Abdullah ilivyoingia katika Uislamu, ya Thaqafi, kabila ya Thaqafi. Na mpaka sasa kabila hii iko katika mji wa Taif ukienda Thaqafi. Nakumbuka nikiwa mwanafunzi mwaka wa kwanza nikiwa university, tukiwa tumepanda basi tumetoka Haram, kwa sababu university, ukiwa university ya Madina kila asr kuna basi inawapeleka mwende Haram, na pia baada ya Isha mkiswali kuna basi zinawarudisha. Nakumbuka katika hali ya kurudi nikawa nimekaa na kijana mmoja Msuudi kutoka Taif, na mimi sijui Kiarabu, ndo tuanza kufundisha lugha ya Kiarabu. Mimi sikusoma madarasa kama watu wengi, mimi nilisoma duksi peke yake. Katika hali kama hiyo, katika akawa nizungumzisha Kiarabu, akaniuliza wewe umesilimu? Kama mimi sijasilimu. Akaniuliza babako amesilimu? Kaambia babangu hajasilimu. Ambia lazima katika wazee wako kuna mmoja alikuwa kafiri. Kaambia kweli kuna wazee wangu, lakini labda miaka 500 au 1000. Kisha nilipoona ameniudhi, nikamuuliza na wewe unatoka wapi? Wewe usilimu? Kaambia mimi sijasilimu. Akasema mimi sijasilimu. Kaambia unatoka wapi? Asema nimetoka Taif. Kaambia babu zako ndo wale walimpiga mawe Mtume sasa. Sasa ikawa ngoma draw. Kwa hivyo kabila ya Thaqafi walikuwa katika kabila za mwisho kuingia katika Uislamu. Tuje katika Sufyan ibn Abdullah Thaqafi, katika masahabu ya mwisho ndipo alipokuja akakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kabla hajafa akawa ni mwenye kumuuliza swali hili: ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hebu nifundishe kitu, mimi nimesilimu kuchelewa na anytime waweza kwenda, kwa hivyo nataka unifundishe jambo ambalo litanifaa maisha yangu yote na sina haja ya kumuuliza mtu mambo mengi juu ya dini ya Kiislamu. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim. Na mtu yeyote aliyesilimu ataka kufanikiwa achukue wasia hii, na mtu yeyote aliyezaliwa katika Uislamu pia yuhitaji. Akawa ni mwenye kusema qul amantu billah, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu, thumma istaqim, kisha udumu katika njia hii ya imani. Tukiwa ni mwenye kufafanua, na Sufyan ibn Abdullah Thaqafi radhiallahu anhu akawa ni mtu katika watu waliosilimu waliokuwa watu bora, kiasi cha kuwa ilipofika zama za Umar radhiallahu anhu alipokuwa khalifa, alimtumia katika kuokota zaka, namna alivyokuwa mwaminifu. Baadaye akafanywa kiongozi katika mji wa Taif, na hivi ndo alivyokuwa Sufyan radhiallahu anhu. Sasa tuje katika kipengele cha pili, swali lake, ya Rasulullah, qul li fil Islam, niambie katika Uislamu, ai katika sheria ya dini ya Kiislamu, qawlan, matamshi au jambo ambalo la asalu anhu ahadan ghairak, haitahitaji mimi nimuulize mtu mwingine baada yako au kando na wewe. Nataka unipatie mafunzo na mafundisho nishikamane nao ambayo sitawahi kusahau na itanipatia mwongozo katika maisha yangu yote mpaka kufa kwangu. Qul, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia, sema amantu billah, nimemwamini Mwenyezi Mungu. Qul, sema, sema kwa ulimi wako na sema katika moyo wako. Sema kwa ulimi wako kwa kutamka, sema kwa moyo wako kwa kuamini. Na mtu kuwa ni mwenye kusema ni kama vile mtu kutamka kwa ulimi na mwenye kusema kwa moyo ni kukiri na kukubali. Ndio maana anayekuwa ni mwenye kusilimu leo akiwa ni mwenye kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, hatumwambii sema kwa ulimi, hatumwambia tamke kwa ulimi peke yake, tumwambia sema nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi. Kwa sababu akiwa ni mwenye kutamka kwa ulimi na hajakubali kwa moyo atakuwa ni munafiki. Kwa nini? Kwa sababu amedhihirisha Uislamu na ameficha ukafiri. Kwa hivyo utamwambia sema kwa ulimi wako, sema nakubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi. Kwa hivyo mwenye kusema amantu billah ni mwanzo aikubali katika moyo wake, kisha atamke kwa ulimi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliposema qul amantu billah, maana kusema amantu billah, nimemwamini Mwenyezi Mungu, yamaanisha nini? Yamaanisha mambo manne. Wewe ukisema mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu na nimemkubali Mwenyezi Mungu na nimemwamini, these are four things, mambo manne, na usiwahi kusahau. Na haya mambo manne ujue unapokuwa katika sakaratul maut, ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, yakusudiwa nini? Kwamba umemwamini Mwenyezi Mungu na umemkubali, umempokesha. Ni haya mambo manne. Jambo la kwanza, uamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko. Usiwe na shaka kwamba Mwenyezi Mungu yuko. Na utajuaje kwamba Mwenyezi Mungu yuko? Utajua kwa vitendo vyake. Utajua kwa vitendo vyake. Leo ukienda baharini, katika ufuo wa bahari pale Sisho, ukawa ni mwenye kuona footsteps, utajua nani amepita? Mwanadamu amepita, japokuwa hujamuona, lakini utaamini kwamba kuna mtu amepita. Hizo ni alama. Mwenyezi Mungu hatumuoni, lakini kuna alama na ishara yenye kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yuko. Mfano mmoja peke yake kwamba Mwenyezi Mungu yuko, turudi katika jua hii ambayo tulipokuja msikitini leo alfajiri ilikuwa ni giza, lakini sasa imekuwa mchana. Na jua hii hakuna awezaye kuizuia. Na jua hii hutoka wakati maalum ikashuka wakati maalum. Na jua hii hutoka sehemu fulani na ikushuka sehemu fulani. Na ushahidi kwamba ujua ni katika aya za Mwenyezi Mungu, Nabillahi Ibrahim alayhi salam alipokuwa ni mwenye kujadiliana na Namrud, aliposema mimi ni Mola, Nabillahi Ibrahim akasema Mola wangu ndio mwenye kuhuisha na kufisha. Akaambia pia mimi nina uwezo wa kuhuisha na kufisha. Akaleta watu wawili ambao wamehukumiwa kuuawa, akasema wewe ulikuwa uawe, nitakupatia uhai, wewe bakia. Na wewe ambao ulikuwa ufe, wacha uawe. Si mimi pia naweza kuhuisha na kufisha, waliyadhu billah. Nabillahi Ibrahim akamwambia hilo wacha, wacha nikupe nyingine. Mola wangu, fa inna Allah yati bishamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafar. Kaambia Mola wangu, jua ulitoa upande wa mashariki akalishuke, wewe nataka utoe kule kwingine. Akashindwa kulifanya. Sasa kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko ni katika imani. Jambo la pili unaposema ni mambo manne. Jambo la pili ukisema unamwamini Mwenyezi Mungu, unaamini vitendo vyake. Mwanzo Mwenyezi Mungu yuko, alafu umpwekeshe katika vitendo vyake. Kuna vitendo ni za Mwenyezi Mungu peke yake, kuhuisha, kufisha, Mwenyezi Mungu mwenye kuruzuku, yote ni kazi za Mwenyezi Mungu. Na uamini kwamba hizi kazi ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiwahi kubabaishwa na kiumbe juu ya riziki, kwa sababu kama vile wewe unavyopewa riziki na Allah, yeye pia hupewa riziki na nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maghfira, kusamehe, hizi ni katika kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, ukisema nimemwamini Mwenyezi Mungu, umpwekeshe katika kumwabudu, usimshirikishe, usielekeze ibada kwa mwingine asikuwa Mwenyezi Mungu. Usichinje, usimchinjie asikuwa Mwenyezi Mungu, usichinjie majini wala mashaitani wala mizimu, yote usiyafanye. Ibada yote mwelekezee yeye Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo lingine, umpwekeshe katika sifa zake na jina zake, asma'u wa sifati. Kivipi? Leo mwenye sisi tunaweza kusikia na Allah pia ni as-sami', aweza kusikia, lakini namna Allah anavyosikia na sisi ni sawa? Hasha lillah. Mwenyezi Mungu husikia kila kitu, la yakhfa alayhi khafiya wala yakhtalitu alayhi al-aswat. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu hasikii, na pia sauti yangu na yule hazichanganyiki. Tukiwa Arafa tumesimama watu milioni 3, kila mmoja yamuomba Mwenyezi Mungu. Sauti ya huyu na huyu haimchanganyishi Mwenyezi Mungu, yote wawasikia na kupokea dua zao. Subhana, subhana. Nani kama Allah? Hakuna. Kwa hivyo unaposema amantu billah, ni haya mambo manne: kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko, kuamini vitendo vyake, kumpwekesha katika ibada, kumwamini kwamba sifa zake tofauti na sifa za viumbe wengine. Tayib, qul amantu billah, kwa ulimi na kwa moyo. Thumma istaqim, kisha udumu katika sirat almustaqim. Na alistiqama ni katika mambo ya msingi ambayo twahitaji katika maisha yetu. Ikiwa tumejua amantu billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu, alistiqama ya kusudiwa nini? Alistiqama ni mtu awe amedumu katika hiyo njia na kufata vile Mwenyezi Mungu alivyomwamrisha na kumwepusha na kuepukana na vile Mwenyezi Mungu alivyomkataza. Simple as that. Istiqama ni wewe kufanya vile Allah alivyokuambia na kuepukana na yale ambayo Allah amekukataza na udumu katika hiyo njia. Ukisikia istiqama ni haya mambo matatu: fanya vile Allah alivyokuamrisha, epukana na yale Allah amekukataza na kudumu katika hayo na wala usitoke. Kuna watu wanakuwa na istiqama kwa muda fulani, ikija mtihani kidogo wanafeli, wanateleza. Kuna watu hufuata vile Mwenyezi Mungu alivyoamrisha na huepukana na yale ambayo Allah akataza, atadumu kwa muda wa siku moja au atadumu kwa muda mwezi mmoja, lakini Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anamwambia udumu katika hii njia mpaka kufa kwako. Je, yamaanisha kwamba hautafanya makosa? Hasha lillah, wewe si malaika. Malaika ndo hawamuasi Mwenyezi Mungu, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Lakini inamaanisha kwamba kila unapoteleza mbio haraka unamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akafungamanisha istiqama na istighfar.
Istiqama pamoja na istighfar. Allah subhanahu wa ta'ala asema, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi wastaghfiruh. Fastaqimu ilayhi wastaghfiruh. Kwani na istiqama na mumrudie Mwenyezi Mungu na mumombe msamaha. Kwa nini? Kwa sababu kila ukijaribu kushikamana na kamba ya Allah, kila ukijaribu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, basi shetani hufanya bidii zaidi juu yako. Kila unapojaribu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, nafsi inazidi kukuvuta nyuma. Kila unapojaribu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, marafiki wabaya wanakuvuta nyuma. Kila unapojaribu kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, dunia unaona inazidi kuwa ni mazuri juu ya macho yako, lakini ni stage tu. Kuna wakati itapita, dunia haitakudhuru. Utang'ang'ana na nafsi yako mpaka nafsi itanyoka yenyewe. Utapambana na shetani mpaka shetani atadhoofika, wa hakadha. Haimaanishi kwamba hii itakuja hivi hivi, lazima kuwe na mujahadatu nafsi, lazima uwe na mujahadatu nafsi, kisha Mwenyezi Mungu atakufungulia. Itakuwa kuswali ni rahisi kwako, itakuwa hii nafsi umeinyosha. Hakuna mtu aliyezaliwa amepewa kila kitu for free. Janna lazima ufanye bidii, hakuna mambo ya urahisi, lazima ufanye bidii na you must make sacrifices. Na istiqama huwezi kufanya 100%. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, istaqimu walan tuhsu, kwani na istiqama na mtaweza kuwa hivyo 100%, kutakuwa na upungufu na kutakuwa na kasoro. Maashara almuslimin, anayekuwa na istiqama amebashiriwa mazuri, amebashiriwa mazuri. Anayekuwa na istiqama na imani akafata wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliambiwa Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi, qul amantu billahi thumma istaqim. Anayekuwa na hali kama hii, wewe uko katika imani na uko katika istiqama, kisha malakal maut akaja katika hali hiyo, hali yako itakuwa vipi? Una imani na una istiqama, wafanya vile Allah alivyokuamrisha, waepukana na yale ambayo Allah amekukataza, mara wakati wako umefika, uko katika hiyo hali. Mwenyezi Mungu atujalie tufe katika hiyo hali. Asemaje? Wajua, mtu kama huyu anapokuja malakal maut haji peke yake. Malakal maut atakuja na malaika ambao wa rahma, malaika ambao wanakuja na sanda, kama vile mwili huu unavovishwa sanda. Sisi wanadamu tumeumbika na mambo mawili, mwili na roho, na inapoachana, kama vile mwili huoshwa na kuvishwa sanda na kufukizwa, kadhalika roho hufungwa na sanda na hufukizwa. Ikiwa ni mtu wa peponi huletewa sanda kutoka janna, Allahumma ja'alna minhum. Ikiwa ni mtu wa motoni huletewa sanda kutoka moto wa jahannam, wal iyadhu billah, ili roho yake ifungwe. Sasa mtu akiwa yuko katika istiqama na yuko katika njia ya imani, kisha katika hali ya hiyo istiqama, tuseme mtu amemtubia Mwenyezi Mungu, ameomba msamaha, amefanya vile Allah alivyoamrisha, ameepukana na yale ambayo Allah amekataza, amekuwa na imani, amekiri kwa moyo wake, amekiri katika, ametamka kwa ulimi wake, basi mtu kama huyu, mathalan vile watu wanavyokuwa katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Mshaona 10 ya mwisho ya Ramadhani, kila mmoja anajaribu iwe sawa, kwa sababu yatafuta Lailatul Qadr. Sasa ikiwa mtu atakuwa katika hali kama hiyo, ikawa sasa wakati wake umeisha, malakal maut ametumwa na Mwenyezi Mungu, haya, huyu kachukua roho yake, wakati wake umefika. Katika hali kama hiyo, malaika huja wa rahma, na mtu kwa mara ya kwanza, malaika wa kwanza atakayemuona si malakal maut. Mtu kama huyo zawadi yake, malaika wa kwanza atamuona ni malaika kutoka janna. Na Mungu Allah atujalie tu hivyo. Malaika wa kwanza atakayekuona naye ni malaika kutoka janna. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala asema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
Malaika wa kwanza watakayemwona mja kama huyu, zawadi ambayo Allah anampatia ni malaika ambao wametoka kutoka janna na wanakuja kumpatia habari njema. Malaika wanakaa kando, anaona malaika wameshuka na watakuwa ni wenye kubeba sanda. Sasa mja kama huyu anza kuogopa, hajui hali yake itakuwa vipi. Kuna makosa amefanya, kuna madhambi ameyatekeleza amefanya katika maisha yake. Sasa yeye japokuwa amekuwa na istiqama, lakini hajui hali yake itakuwa vipi. Hapo hapo malaika anamwambia usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu, Mwenyezi Mungu hajakukasirikia, amekusamehe. Usiwe na hofu, Mwenyezi Mungu hatakuingiza motoni. Alla takhafu wala tahzanu, na usiwe na huzuni, ulioacha nyuma Mwenyezi Mungu atawaangalia. Kama ni mke na watoto, Mwenyezi Mungu atawaangalia. Ndio maana ulama wanasema hakuna zawadi kubwa waweza kuachia watoto wako kama wewe kuwa mtu mwema. Kwa sababu ya wema wako Mwenyezi Mungu ataangalia familia yako, wakana abuhuma saliha. Kisha jambo la nne, wakimwambia waabshiru bil janna, waahidiwa utaingia janna ambayo Mwenyezi Mungu amekuahidi, ujue kwamba tukubashiria umepata. Baada hapo ndo malakal maut huja akachukua roho. Sasa yeyote ambaye anakuwa na istiqama akafata wasia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa na imani na istiqama, basi yuko katika khair. Allah asema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu waabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Katika aya nyingine imekuja katika suratul Ahqaf, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Na hao watakuwa ni watu wa janna. Allah asema ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun. Sasa istiqama hii utaileta vipi? Jambo la kwanza, istiqama utaileta katika tauhid. Usimshirikishe Mwenyezi Mungu, usimwelekee mwingine pasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayefanya ushirikina ametoka katika istiqama. Anayefanya ushirikina ametoka katika istiqama. Amrudie Mwenyezi Mungu, amwombe msamaha na ampwekeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njia nyingine ya kuwa na istiqama ni kuhifadhi swala. Wewe ukitaka kujua una istiqama, je, ujiulize umeswali swala zako tano za faradhi? Je, umeswali kwa wakati? Je, umeswali vile Allah alivyotaka? Umeswali kwa khushu? Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, istaqimu walan tuhsu wa'lamu anna khayra a'malikum as-salah wala yuhafidhu ala al-wudu'a illa mu'min. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuweni na istiqama, walan tuhsu, na hamutaweza kufika 100 kwa 100, lakini fanyeni bidii. Wa'lamu, jueni ya kwamba baada ya imani hakuna amali nzuri kama swala. Khaira a'malikum as-salah, baada ya Uislamu na imani hakuna amali bora kuliko swala. Wa'lamu anna khaira a'malikum as-salah. Kisha sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yuhafidhu ala alwudu'i illa mu'min, hakuna anayehifadhi wudhu isipokuwa mu'min. Kwa hivyo katika ishara kwamba wewe utakuwa na istiqama, kando kuwa na tauhid, ni kwamba wewe ni mtu unahifadhi swala, kadhalika unahifadhi tahara, udhu wako wewe huchezi na udhu, watawadha vizuri, ukienda chooni wajiosha mkojo vizuri, wajitamba vizuri, wahakikisha najasa haikufikii. Katika ishara kwa sababu ya wakati, katika mambo ambayo lazima uwe ni mwenye kuwa na istiqama nayo na itakuwa na ishara kwamba wewe ni mtu na istiqama, ni ulimi wako unapoidhibiti. Hakuna kitu muhimu cha kuidhibiti baada ya moyo kama ulimi. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, la yastaqimu imani abdin hatta yastaqimu qalbuhu wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqimu lisanuhu. Istiqama ya mtu haipatikani mpaka moyo wake inyoke, na moyo hauwezi kunyoka mpaka ulimi unyoke. Moyo na ulimi yamefungamana. Bali katika hadithi alladhi rawahu Tirmidhi, Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha asbaha ibn Adam, ikifika kila asubuhi, fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisan fataqulu ittaqillaha fina fa innama nahnu bik fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema inapofika kila asubuhi mwanadamu viungo vyake vinamshtaki ulimi, vinakuwa ni wenye kuzungumza na ulimi wakisema, fattaqullah ittaqullaha fina, muogope Allah juu yetu, fa innama nahnu bik, sisi ni vile utakavyotufanya, vile utakavyokuwa ndo tutakuwa. Fa in istaqamta istaqamna, ukinyoka ewe ulimi, basi mengine sisi pia tutakuwa tumenyoka. Lakini wewe ukifeli ukaingia kona kona, na sisi pia tutaingia kona kona. Ikifika kila asubuhi. Hadith rawahu Tirmidhi. Kwa hivyo katika mambo ambayo itakusaidia katika istiqama, si kuiweka sawa moyo wako peke yake na kuhifadhi swala peke yake na kuhifadhi tahara peke yake, pia usisahau kuhifadhi ulimi na kuinyosha. Na ulimi huu utainyosha kwa kuwa ni mwenye kufanya mambo kadhaa. Ima ukizungumza wafundisha watu elimu, au waamrisha watu mema, au wakataza watu mabaya, au waleta dhikri, au wakuwa ni mwenye kusoma Qur'ani, au wafanya khairi, dawa, yani mambo ambayo Mwenyezi Mungu yapenda. Ikiwa unataka kumridhisha Mwenyezi Mungu ukataka kunyoka, basi nyosha ulimi wako, nyosha swala yako, nyosha imani yako, nyosha tahara yako, kadhalika ulimi wako fanya nini? Unyoshe. Kumalizia hadithi hii iko na faida kadhaa. Faida ambazo ulama wamesema inayopatikana katika hadithi hii ni kwamba, jambo la kwanza, namna masahaba walivyokuwa na hamu ya kujua elimu. Na haimaanishi kama mtu amesilimu asijione kwamba mimi nimechelewa, watu wanajua kusoma Qur'ani, mimi sijui. La, usibakishwe nyuma. Masahaba walisilimu wakiwa watu wakubwa, na hakuna watu bora kama wao. Na waliposilimu wakawa ni wenye kutafuta ilmu na wakawa ni wenye kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, ukipata fursa kuuliza maswali, uliza maswali ambayo atakayokufaa. Uliza maswali ambayo atakayokufaa. Masahaba walipokutana na Rasul sallallahu alaihi wasallam hawakuuliza mambo upuzi upuzi, walitaka kujua mambo ambayo atakayofaa katika maisha yao. Kadhalika ulama wanasema ukipata fursa ukutane na alim msomi, ukataka kuuliza maswali, uliza maswali muhimu, usiulize maswali ambayo hayana msingi. Jambo lingine, Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amempatia jawami' al-kalim. Jawami' al-kalim ni maneno ambayo ni machache, lakini amebeba maana mingi, na haya alipewa Rasul sallallahu alaihi wasallam, maneno sentence moja, qul amantu billahi thumma istaqim. Hii ndio Uislamu wote. Kando na hayo, katika alistiqama haimaanishi kwamba hautakuwa na upungufu, lakini ukiwa ni mwenye kuwa na upungufu, fastaqimu ilayhi wastaghfiru, muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Jambo la mwisho, mtu atakana kila saa ajiangalie hali yake, jipime. Huwezi kuwa na istiqama kama hujipimi, kama hujiulizi, leo swala yangu ilikuwa vipi, ulimi wangu leo ilikuwa vipi, je, moyo wangu ilikuwa vipi? Lazima ujipime, ujiulize. Huwezi kuwa na istiqama kama wewe utakuwa ni mwenye kwenda tu waswali wafunga. La, lazima ukajiulize. Kama vile mfanyabiashara anapochunga mali yake na dunia yake, hawezi kufanya biashara akaenda hivi hivi, lazima afunge hisabu, lazima usiku awe ni mwenye kuangalia, leo nimeuza nini, nimefanya nini. Je, mwajua ya kwamba wale ambao wanaofanya kazi katika mabenki, wale ambao wanahesabu pesa, ukienda kwa benki unachukua pesa ama unaweka pesa, hawatoki pale mpaka wafunge hisabu pale, pesa ngapi imeingia, ngapi imetoka, waibalance. Ikiwa iko sawa, ndo anaruhusa kwenda nyumbani. Nyinyi muona benki imefungwa saa 10, Utaona watu wakitoka saa 12, wengine wakitoka saa 2 usiku wafanye kazi. Kwa nini? Kwa sababu wanafunga hisabu. Hivi ndio walivyo watu wa dunia na dunia zao na dunia yao. Na sisi ikiwa tunataka akhira, lazima pia tufanye hisabu. Ujiulize, ujipime, ujiangalie, je, mambo yangu yako sawa ama hayako sawa? Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tupatie ilman nafi' wa amalan salih. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين. اللهم فرج هموم إخواننا في المغرب. اللهم فرج هموم إخواننا في ليبيا. اللهم ارحمهم برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم صب عليهم الخير صبا صبا ولا تجعل حياتهم كدا كدا. اللهم ارحم موتاهم، اللهم ارحم موتاهم وداوي جرحاهم واشف مرضاهم. اللهم أطعمهم، اللهم أطعمهم، اللهم أكرمهم، اللهم أعنهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اصلح أحوال أمة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.